Yusuf Juma, habari ya asubuhi.
Bwana Gidi, nzuri sana, labda ya kwako.
Salama sana.
Habari ya Bwana Mule?
Ah, niko safi YJ.
Yes.
Nani?
Yeah, when I hear your voice I'm happy.
Okay. Okay.
By the way, Bwana Ghost, unajua nani, by the way, kwanza kabisa Bwana Yusuf, umeona Ghost leo ama bado?
Yes.
Sijamuona, nimemuona kwenye picha uliotia mtandaoni.
Kwa sababu amevaa jacket fulani hapa, alikuwa amedai ni yellow.
Ehe. Eh.
Hapana.
Mimi nikasema ni black. Eh?
Ati yellow.
Yellow, na mimi nikasema ni black.
Eh. Eh.
Nikampiga picha nikaweka kwenye mitandao.
Ehe. Naam.
Na kuambia nimeweka kwa Facebook.
Yes.
Na kuambia so far tuko na comment 300. Na wote wanasema that jacket is black.
300. Impressive.
Ai.
Wewe unaona jacket yako ni nini?
Yusuf, umeona ni black wewe?
Hajaona bado.
Wacha
Wewe
Angalia Facebook.
nitaiangalia.
ulikuwa umeinsist ni rangi gani ile?
It is charcoal grey.
Sasa umebadilisha tena.
Eh.
Yes.
Hey.
So ulikuwa umesema ni yellow.
Eh.
Gidi. Yeah, hata kama Wakamba hatujui colors. It cannot be that this is yellow. No.
Gidi. Lakini hiyo jacket ni black by the way.
Ni black.
It can no, it can never be yellow.
Ah, Yusuf, you're also blind.
Ananiita color blind. Namwambia this jacket is black.
Hii haiwezi kuwa charcoal. Ati charcoal what?
Umeenda kwa Facebook yangu?
Naiona hapo ameshika microphone hivi.
Umeifungua eh? Umefungua, ameshika microphone.
It's black. Naam.
Wacha nikwambie kitu kimoja. Kumaliza huu tata, sasa tutakuwa na mgeni si mwana dada. They know colors. I'll ask her what color is my jacket.
Vivian anaingia hapa studioni.
Bas, that will be the first question.
The first question, which color is this?
Na.
Kwa sababu mwanadada anatuambia
Eh,
Kabisa.
mambo yake pale.
ni kweli.
Sasa Bwana Yusuf, kuna kitu nimesikia umetaja hapa kwenye habari.
Naam.
Eti wanadada ndio watakuwa nanunua zawadi hii weekend ya Valentines.
Naam.
Kulingana na ripoti gani hiyo?
Huu ni utafiti ambao umefanywa na shirika moja la Trends and Insights for Africa, TIFA. Wanasema kwamba ni idadi kubwa ya wanawake haswa ndio watakaoshirikia ama kuadhimisha siku ya Valentine, siku ya Jumapili, na ni wanawake wengi wataweza kununua ama kuwanunulia wapendwa wao zawadi wakati wa siku hiyo. Vile vile utafiti huu umefichua kwamba ni wanaume ambao wamekomaa kuanzia miaka 40 kwenda juu ndio watakaotoa resources ama fedha nyingi kununua zawadi kwa wapendwa wao, lakini wale between 18 na 22, 25 hawana rasilimali, kwa hivyo watatumia kiasi kidogo cha fedha.
Hawa watakuwa na bet SportPesa. Hawa hawana time ya Valentines. Hawa wanaume vijana wa 18 to 25.
Ehe.
Hai.
Hakuna pesa.
Sidhani kama wako na pesa ndio, lakini sidhani kama watakuwa wananunua zawadi hawa.
Ehe.
Zawadi?
Hawa watakuwa na bet tu.
Lagidi, haya mambo ya Valentine yamezua vituko mtandaoni. Nimeona kuna mtu ama watu walitengeza shirika la Girlfriends and Wives Association wakisema wanataka ama maazimio yao ama matarajio yao Valentine hii ni gani.
Aya.
Wakasema vitu kama hawataki mambo ya zawadi ya maua, hawataki dinner na luncheons nzuri nzuri za kifahari, hawataki trips za kuenda Naivasha na Mombasa. Wanataka kitu kimoja tu, wanataka wale maboyfriends wao waende kuona wazazi wao, ndio kufikia katikati ya mwaka huu waweze kufunga ndoa.
Ai.
No.
But that's not a bad idea. But that's not a bad idea, eh.
That was it.
But Sunday, Valentine, how do you go to Kakamega?
Wameandika pale. Na kundi jingine ambalo najua mmelisikia, Team Mafisi Sacco.
Team Mafisi, eh?
Yes, nao pia walitoa taarifa kuhusu Valentine. Wakasema wao hawataki kusumbuliwa. Wametengeza ratiba ya kanisa. From church watakavyofanya mambo ya kanisa.
Yaani hiyo ni Jumapili, eh?
Hiyo ni Jumapili, watakwenda kuwa na kitu kinaitwa Brotherhood Fellowship. Wafanye hiyo fellowship mpaka saa 6. Wataenda holy lunch hapo katikati ya saa 7.
At holy lunch.
Yes. From there watafanya wanaita procession ya deliberation on their future. Wakiomba Mwenyezi Mungu awatakie mema mwaka huu. Baadaye watafanya what we call an evening sijui glory of worship, ambapo ni kuimba na kumsifu Mungu.
Hiyo ni pray and worship. Jioni, eh? Alafu.
Baadaye mwendo wa saa 3 watakuwa wakielekea majumbani ambapo hawatataka kusumbuliwa.
Kwa hivyo mabibi na magirlfriend wasahau Valentine.
Yes.
Wasahau mambo yote. Kwanza wameshukuru sana Valentine ni Sunday. Ni siku takatifu.